Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Burna Boy amecover jarida liitwalo DAZED. Hili ni jarida kubwa sana kwa Uingereza ambalo deal na masuala ya kimuziki, masuala ya fashion, masuala ya kiutamaduni, filamu, fasihi na hata masuala ya sanaa kiujumla, yani masuala yote ya kiburudani ulimwenguni. Haja mama kwa kuhusika moja kwa moja msanii huyu kutokea Afrika ameweza kuhusu kwenye jarida hili kwa siku ya jana, ambapo yeye mwenyewe alithibitisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia msanii Burna Boy kushare experience ya muziki wake from the scratch, alipotokea, hustle ambazo alizipitia, penetration yake kutoboa kupitia album yake Outside ambayo ilifanya kuzingatiwa zaidi kimataifa, yani kutokana na hits ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani, uwezo wake wa kufanya performance kubwa, ku sold out kwenye venue kubwa tena nje ya Afrika, lakini pia legacy ambayo anaitengeneza na pale ambapo ataiacha. Na kwenye moja kitu kikubwa sana ambacho alikishare ambacho kwa sasa kimeweza kuibua hisia kwa wengi kupitia jarida hili ni kuwa Burna Boy amesema muziki wake, yani muziki ambao anaufanya, utadumu ama utaishi milele kwa muda mrefu sana hata kama yeye akifa, na utabaki kwa relevant katika vizazi vyote ambavyo anavitengeneza, yani watoto wake, wajukuu na watu watukuu. Na huu ni kama muhuri kwa watu ambao wamepitia kwenye uhalisia kama maisha yake. Hii ni kauli kubwa sana ya msanii Burna Boy kutokana na haya makubwa ambayo anayafanya na imani ambayo anayo kutokana na hiki ambacho anakitengeneza, na kusema kuwa hata kama akifa basi kitabaki milele. Na ukumbuke kwa sasa albamu yake ya Love Damini ambayo ilitoka miezi kadhaa iliyopita ndio inashika nafasi ya kwanza kwa album ya hapa Africa ambayo ipo streamed zaidi kwa mwaka huu 2022, huku tayari upande wa Spotify ikiwa imekwisha kufikisha jumla ya streams milioni 220, na tayari kuna alert ya kuwa It's Plenty, single ambayo ni fusion ya maadhi ya muziki ya amapiano pamoja na Afrobeat, video inakuja hivi karibuni, na hii ni kutokana tu na kazi hiyo kuna mapokezi zaidi baada ya album yenyewe kutoka na kuonesha kuwa idadi ya streams ama numbers kupitia kazi hiyo ni kubwa zaidi ukilinganisha na vile ambavyo maybe yeye mwenyewe alitegemea kwenye kazi zingine kubwa, hasa upande wa collaborations ambazo alizifanya msanii huyu. So kaa vizuri, anytime video hiyo kazi inatoka. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.